Kabisa, fukuza mtoto kisa kamepata mimba nje. Asema yani umeniaibisha, umepata mimba kabla ya kuolewa, sitaki nikuone.
Si ndio?
Halafu unasahau na wewe enzi zako ulivyokuwa unashughulikia mabinti za watu.
God have mercy upon us.
Wakati wa ujana wako ulitulia.
Usinipandishe hasira.
Yawezekana wengine uliwapa na mimba ukawakataa. Leo kitoto chako kinapata mimba unataka kuchukua panga. Nakata kichwa. Mbona wewe waliacha cha kwako?
I will get you arrested if you talk to me like that again.
Yaani leo ndo unajifanya mtakatifu asiyekosea.
Yes.
Hivi akili yako huwezi hata kuliwind.
Ati unasema nini?
Kurewind kidogo kafika wakati wa ujana. Ulivyohangaika na tubinti twa watu. Ulifikiri wewe wa kwako watakuachia? Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ulipanda uharibifu kwa binti za watu, na wewe tutoto twako kama hujatuombea, hujatulea sawa sawa, tutashughulikiwa. Na wengine unafukuza binti yako aliyepata mimba wakati hata mke uliye naye ulitangulia kumpa mimba. Mwanamke ili alale vizuri anapaswa kwa siku aongee maneno zaidi ya 2500. Hapo ndo atalala vizuri.
You are a big liar.
Sasa omba Mungu mke wako akutane na watu huko, onge naye maneno mengi, arudi nyumbani amebakia 10, 20. Una bahati. Lakini kama siku hiyo hajamaliza maneno mengi huko,
Allah,
una kazi ya kumaliza yote.
You are a liar.
Ujue unaishi na watu walio na mapungufu hapo kwenye familia. Kila mmoja na mapungufu yake.
Hold it, hold it.
Wengine wavivu kuamka, wengine wanaamka mapema, wengine ni watu wa kelele. Kila mmoja ana mapungufu yake. Wengine wanakula sana kuliko wengine.
Omanyoko.
Wengine wanakata chakula kingi hawamalizi kwenye sahani. Kila mmoja hapo kwenye familia ana mapungufu yake. Kama angekuja Mungu leo aseme natenganisha ndoa zote.
kwenda huko
Can you go straight to the point?
Sasa nimekuja Mungu mwenyewe. Nazitenganisha zote. Mna uhuru wa kurudiana ama kila mtu akatafute kwingine.
Photo, no be juju be that.
To be honest. Uwe mwaminifu wa dhamira yako ya ndani. Usionyeshe dalili. Lakini hebu niambie tu kutoka moyoni. Mimi nakusikiliza kutoka moyoni.
I go hustle, I beg.
Useme tu kutoka moyoni. Acha body language. Body language iongee kitu kingine. Ungerudiana?
You say what?
We, usitikise kichwa. Huruhusi kutikisa kichwa.
Oh, no, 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 no.
Ungerudiana na mwenzako?
Hey, never.
Au ungesema baba, ulikuwa wapi?
Oh my God.
Ulikuwa wapi? Umechelewa miaka yote hii.
Yeah, yeah, yeah.
Nimeteseka kwenye gereza hili. Ndio unakuja saa hizi. Wangesema Mungu, nakushukuru kunitoa kwenye gereza hili. Wanaume tuna wivu original. Wamama wana photocopy.
Allah. Allah.
Wamama hawana wivu original. Ufahamu wivu?
Chai.
Jealous. Baba askofu ni shahidi. Ndio maana hapa nikisema nani anasamehe haraka?
Kichwa yako iko sawa, you man.
Mama amkute mwanamume wake na mke mwingine. Au mwanaume amkute mke wake na mwanaume mwingine. Nani anayesamehe haraka?
Shut up everybody. Listen.
Mama atapiga kelele, atasema wewe unakosa nini kwangu? Helelelele, mimi naondoka. Helele. Anakusanya nguo, anaweka kwenye bag, anaondoka. Anakaa wiki hii.
What? What did you say?
That is what we need.
Anaanza kutext message.
So leo Mgogo amecall out wale wazazi hutishia watoto wao ama hufukuza watoto wao after wamepata ball, Kama hawajafika ama kama hawajaoleka. Si umesikia? So anasema ukipata mzazi mwenye ako na hiyo tabia, jua pia yeye hata labda amepatapata watoto huku nje akawakataa, ama ule bibi alioa ama bwana alioleka kwake, pia yeye alikuwa na mtoto ama watoto hii nje. So anasema anakuanga mkali cause anajua disadvantages za hiyo situation. So in short anasema sio vizuri kufukuza mtoto after amepata mimba before marriage. Yeah. Cause anasema maybe anaweza kuwa alifanya tu yani by mistake tu na ikakuwa hivyo hivyo. So anasema wazazi hawafai kukuwa hostile juu ya hiyo situation. Unafaa kurelax, uongee na mtoi, at least mtoi afeel ya kwamba ako taken care of. Cause yeye amechukulia hiyo situation kama a normal one. Cause anasema unaweza mfukuza ama uchukue rungu utake kumpiga ama uchukue anything umtishe nayo, mwishowe ilete bulanda. So yeye anasema ukipata mzazi mwenye ako strict hivyo, jua pia yeye alisumbua sana area. Hey, yenyewe huyu ni mzee wa kujilipua. Venye tu mwenyewe alisema. Yeah, ni mzee wa malipuzi. Na hapo mimi naungana na yeye. Cause nasema ndio situation ishatokea. Wacha tuseme ushapeana ball ama ushapata ball. So what next? Kuliko vitisho, unajua unaweza tisha mtu aende afanye abortion. Alafu abortion ilete hasara. Unaona? So inafaa kama ishafanyika, kwanza tunakubali. Ndio nishapeana ball ama nishapata ball, what next? Nafaa kutulia, ya nipate support ama nafaa kusaidia ule mtu nilipatia ball kwa support fulani. Kama kwa mfano ni boy umepatia dem ball, hakikisha unamsupport afike clinic, ufanye at least ukuwa unampatia katip ya kumfikiza clinic, umbai kama atapata mosquito net apate. Na kama wewe ni dem, ukishapata ball, make sure unatulia, unapata advice kutoka kwa mzazi, mama atakudirect namna ya kukaa, at least situation is worse au vipi? Anyway, huyo ni Mgogo, na kila siku Mgogo anakuanga na advice fiti, na mimi nasema aendelee hivyo hivyo kulipua hawa watu wenye wanarudisha society nyuma. Yeah, ikishafanyika ishafanyika, tukubali, because there is life after pregnancy. Ukishakuwa pregnant utazaa vizuri, mtoto akue, we labda hata uendelee na shule ama uendelee kufanya shughuli zingine. So hiyo haikuangi end of life au vipi? So I think today things are going on very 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 well. Hiyo advice hata mimi nimeipenda, nimeipatia 100%. Au pia wewe niambie hapo comment section unaonaje? Hakuna haja ya kukuwa hostile juu ya ball. Sio? Tupatane kesho, but acha ni big up mbogi yangu yote. Salute sana kwa everyone. To my 15,000 subscribers, salute sana. Nimewatumia big shout out from your Dawoh KE. Nimesema thank you, tupatane kesho inshallah. Kesho nitakam na politics, itakuwa exclusively Atwoli, William Ruto, Nuru Okanga, Omosh Wanawa na Gachagua. Au vipi? Goodbye, see you tomorrow.